Game la Bongo Flava limechangamka kinoma noma right now nchini Tanzania. Game la Bongo Flava limekuwa na ushindani mkubwa sana. Weekend hii iliyomalizika, Rayvanny alikutana na Nasty C. Nasty C ni msanii kutoka South Africa, aliweza kukutana na Rayvanny. Inaonekana kuna kazi mpya inakuja kati ya Rayvanny na Nasty C. Nasty C ni msanii mkali sana kutoka pande zile za Madiba, so ni mwana hip hop ambaye anafanya vizuri sana pale South Africa. So tutegemee goma fulani ambalo litakuwa na mchanganyiko wa hip hop. Kama tunavyojua bado hawajasema jina la wimbo, lakini unaonekana wapo location. Nasty C alikuja kwa hapa nchini Tanzania, alikuwa na show yake hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mara nyingi sana Nasty C akishirikishwa wimbo huwa anafanya vizuri sana, huwa anaua sana ile kinoma noma. So tutegemee collaboration ambayo itakuwa ni kubwa sana kati ya Rayvanny na Nasty C. Nasty C ni msanii anayepeperusha vizuri bendera ya South Africa. Nadhani kwa sasa ni mmoja msanii wa hip hop ambao South Africa inajivunia. Mara ya kwanza walikuwa wanajivunia NKE. So sasa hivi yuko peke yake, maana NKE alifariki hapo mapema mwaka huu. So tutegemee kuona makubwa sana Rayvanny ambayo atayafanya katika ngoma yake mpya ambayo atafanya na Nasty C. Tutegemee kuona vitu ambavyo hatujawahi kuviona katika career yetu au industry nzima ya mziki wa Bongo Flava. Kama mnavyojua mziki wa Bongo Flava ni ushindani mkubwa sana sasa. Kama mnavyoona kila msanii anajitahidi kufanya vitu ambavyo vinaweza kuvuta au kuweza kufanya mziki wake ukawa ni mkubwa, ni mzuri na unapendwa, ukapendwa na mashabiki. Kama unavyoona Diamond pia anapambana na Harmonize pia anapambana kujaribu kuliteka soko lake la mziki wa Bongo Flava, lakini pia Rayvanny hajawa kinyonge, pia ameamua naye kuja na collaboration ya kimataifa kabisa. Hii tunaweza tukasema ni collaboration ya kimataifa, maana Nasty C sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa sana kutoka pale pande za South Africa. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Ciao.